Ile kitu ambayo tunafaa tuelewe, hauwezi enda mbinguni ikiwa hauna Yesu Kristo. Unaamini hiyo? Wangapi wanaamini huwezi enda mbinguni kama una Yesu Kristo? Inua mkono juu kama unaamini kwa moyo wako wote, hauwezi kuingia mbinguni kama una Yesu Kristo. Basi Yohana 1 mstari wa kwanza nasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Soma mstari wa 14, neno likavaa mwili likaja duniani likakaa nasi. Neno ni Yesu Kristo. So unatarajiaje kuingia mbinguni na hauna Yesu Kristo? Mtu kuwa na Biblia ni ishara kwamba ndani ya moyo yuko na Yesu. Sasa akibeba Biblia ni ishara ya kwamba yuko na Kristo ndani yake, lakini kama hauna Biblia ni ishara moja ambayo Mungu anataka uone kwamba hauna Yesu Kristo ndani ya moyo wako. So tafadhali, kama una Biblia nunua. Na mtu yuko na simu lakini hana Biblia na yuko katika safari ya kumshinda shetani, huwezi kumshinda shetani, atakushinda. So kitu cha kwanza, tafuta Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Griffin Bwana, au ndio majina yangu. Nimeoa mke mmoja na watoto watatu. Holiness, Righteousness na Repentance. Hao ndio watoto wangu. Na naomba Mungu anipatie mwingine pia ambaye ataitwa Salvation. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuamini tuombe. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Juu yako hakuna mwingine isipokuwa wewe, Mtakatifu wa Israeli. Asante Bwana kwa nafasi hii ya kipekee Bwana. Si kwa sababu Bwana kuna chochote ambacho najua ama chochote ambacho sisi tunajua Bwana, lakini kwa sababu wewe umependezwa Bwana kushiriki nao. Mungu, acha nipungue ili uongezeke Bwana. Wacha nisionekane lakini ukapate kuonekana Bwana. Nenda Bwana ukatuonyeshe kile ambacho tunapaswa kukiona katika neno lako Bwana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na tukiamini. Amen. Ujumbe unaweza andika. Je, jina lako limeandikwa? Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Tutaangalia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20, tunaweza anza mstari wa 15.
Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake wa 15. Maandiko yanasema, na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Ya hivi ndio Mungu anasema. Mungu anasema yuko na ziwa la moto. Mungu yuko na ziwa la moto na Mungu yuko na kitabu. Sawa sawa, Mungu yuko na kitabu. Na Mungu anasema hivi, mtu yoyote ambaye hakupatikana, jina lake litapatikana kwa hichi kitabu ambacho Mungu anasema. Mungu anasema hakuna mahali pengine atakaa ila katika ziwa la moto milele. Mungu yuko na kitabu wapendwa. Kitabu ambacho majina yatasomwa vile vile kama shule. Wale ambao wako shule, wale ambao wamepitia shule, wao kuna kitu ambayo inaitwa roll call. Wao kuna majina yanaitwa. John anasema present teacher, fulani anasema present teacher, fulani anasema present teacher. Alafu saa zingine mwalimu anasema kama hujasikia jina lako, njoo, jina linaandikwa. Inakuwa hivyo, inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. Yaani mambo ambayo hapa duniani ni Mungu ameyapanga mbinguni. So mbinguni kutakuwa na roll call, mpendwa. Mbinguni kutakuwa na roll call na itakuwa hatari sana jina lako ama jina langu likikosa katika hiyo roll call ya mbinguni. So jichunguze sana. Mungu tena anaweka wazi mbinguni kuna roll call. Ufunuo 20 mstari wa 15 anasema mtu yote ambaye hakusikia jina lake limetajwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Mungu acheki na dhambi. Weza kuja kanisani miaka yako yote, weza kufanya kila kitu cha kanisa. Tuseme usije kanisani. Kama uko kanisani ndio uko mahali pabaya zaidi, lakini ukija kanisani unafaa ujue si mwisho.
Si mwisho wa kila kitu. Kuja kanisani ni vyema, lakini tukiwa kanisani tunapaswa tujue Mungu yuko na kitabu. Nafanya nini kanisani? Naishi vipi kanisani? Je, niko kanisani, jina langu limeandikwa kule? Kusudi la kanisa ni kwamba uje kanisani ukutane na Yesu Kristo, ubadilishwe, uwe transformed. Yesu auwe ndani yako, wewe hauishi tena, lakini Kristo awe anaishi ndani yako. Hiyo ndio sababu ya kanisa. Alafu kukaa kanisani ni kuvumilia mpaka ile siku Kristo atakuja katika haki na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu yuko na kitabu. Swali ni katika hii roll call, kila mmoja atakuwa amesimama pale, kila mmoja atakuwa anaangalia moyo wake. Mchungaji apostol atakuwa anaangalia moyo wake, anangoja jina lake asikie. Washirika watakuwa hapo pia, mimi nitakuwa hapo pia. Sitakuwa nafikiria wale ambao nimeshiriki nao, nitakuwa nafikiria moyo wangu, jina langu nisikie. Wao pia watakuwa na msalaba wao wa kubeba. Uko na msalaba wa kubeba mwisho wa siku. Rejelea tena tafadhali.
Ufunuo 20 mstari wake wa 15, maandiko yanasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Hawa ni akina nani? Mungu atakuonyesha hawa ni akina nani. Mungu hafichi siri zake. Kila kitu Mungu ameandika kwa maandiko. Hawa ni akina nani ambao walitupwa katika ziwa la moto? Hapo hapo Ufunuo 21 sasa mstari wa 8. Hawa ndio walitupwa kwa ziwa la moto. So Mungu anataka ujichunguze. Leo utajua kama kweli ukiondoka hapa leo utaingia kwa ziwa la moto ama jina lako limeandikwa. Ufunuo 21 mstari wa 8 tafadhali.
Kitabu ni cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8, maandiko yanasema, bali waoga na wasioamini
Waoga, wasioamini. Wasioamini ni wale watu wanafanya mambo machafu. Wasioamini ni wale watu wanaishi maisha machafu. Watu wengi wanafikiria wasioamini tu ni wale wamemwamini Kristo alafu wanaishi maisha machafu, wanafikiria pia wao wako katika wale wameamini. Kama unasema umemwamini Kristo, ni lazima uishi kama Kristo. Kama unasema umepokea Kristo, lazima matunda ya Kristo yaonekane. Yesu anasema mti mwema unajulikana kwa matunda yake. Unaweza sema wewe ni Mkristo hapa kwa mdomo, lakini kama matunda yako ni mabaya, wewe si wa Kristo kulingana na maandiko na kitabu cha Mungu. Jina lako litapatikana kwa kitabu cha uzima na mwisho wako itakuwa ziwa la moto. Mimi nikiwa mmoja wao kama hivyo ndo naishi. So wasioamini ni mtu yoyote ambaye anafanya maovu. Huyo mtu anaitwa asiyeamini. Endelea.
na wachukizao
Wachukizao ni watu ambao wanafanya mambo ya machukizo. Tuko na watoto, so hatutaingia ndani. Lakini wale watu ambao wanafanya machukizo, ndoa za jinsia moja ni machukizo, kuangalia video chafu hizo ambazo zinaitwa pornografia, hayo ni machukizo. Utoaji wa mimba ni machukizo. Next.
na wauaji
Wauaji. Wangapi wamewahi kuua? Yeah. Wangapi wamewahi kuua? Yeah, asante. Mungu akubariki. Hao wengine wameweka mkono chini. Wangapi wamewahi kuchukia? Inua mkono kama umechukia. Inua tu mkono. Yeah. Sawa. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, maandiko matakatifu yanaelezea hivi: yeyote amchukiaye ndugu yake
Yoyote amchukiaye ndugu yake, Mungu anasema ni muuaji.
ni muuaji, nanyi mnajua ya kwamba muuaji ana uzima wa milele ndani yake.
Nanyi mnajua ya kwamba muuaji ana uzima wa milele ndani yake. Unapochukia mtu tu katika moyo, kwa kitabu cha Mungu, Mungu anakuhesabu kama ule mtu ambaye ameua. So unapochukia mtu ndani ya moyo, huyo mtu umemuua. Hivyo ndio Mungu ana define hatred.
Wewe unafikiria chuki haina shida, lakini Osama akisimama mbele za Mungu atasimama kama muuaji, kama hakutubu na kumwamini Kristo. Wewe ambaye umechukia tu na umekuwa kanisani, utasimama hapo hapo na Osama na utapimiwa kipimo kimoja. Kwa sababu venye Mungu anaangalia uuaji ni venye vile vile anaangalia utakapochukia. Kaini alimchukia Abel katika moyo wake, na mwisho wa siku matunda gani yakazaa? Uuaji. Then hivyo hivyo hiyo chuki ambayo iko ndani ya moyo wako, Mungu akiangalia anaona ni uuaji kabisa, kwa sababu hiyo chuki ndio shina la uuaji. Chuki ikiwa kwa moyo, tunda la chuki ni uuaji. Mungu anakuona kama muuaji. Uuaji pia ni utoaji wa mimba. Utoaji wa mimba. So wangapi wamewahi kuua? Kama umewahi kuchukia, wewe umewahi kuua. Na wauaji Mungu anasema, Ufunuo tafadhali 21 mstari wa 8.
Wauaji
Wauaji
na wazinzi
na wazinzi. Wazinzi ni akina nani? Mzinzi ni mtu ambaye hajaoa lakini anashiriki tendo la ndoa. Mzinzi ni yule hajaoa na anashiriki tendo la ndoa. Hiyo inaitwa sex before marriage. Haufai kufanya hivi. Kama uko tayari kushiriki tendo la ndoa, ina maana umekuwa, nenda uoe ama uolewe. Ya, Mungu anachukulia very serious neno lake. Mungu anasema hakika kama ishivyo hawezi kudhihakiwa na yuko na ziwa la moto. Na watu ambao Mungu ameandika hapa hawatakuwa na sehemu katika ufalme ama uzima wa milele, watakuwa katika ziwa la moto. Kuchukia tu kwa ziwa la moto. Uzinzi, hakuna girlfriend ama boyfriend kwa neno la Mungu. Hiyo ni mzungu, hiyo ni shetani kupitia wazungu. Hakuna kitu kama come we stay. Nendeni mfanye mipangilio ya ndoa takatifu. Mungu anasema kitanda cha ndoa kiheshimiwe, hasemi kitanda cha uzinzi. Hakuna kitu kama boyfriend na girlfriend katika kanisa. Manake kanisa ni mwili mtakatifu wa Yesu Kristo, na Yesu hakuwa na girlfriend. Inakuwaje niko kanisani na niko na girlfriend na boyfriend na naendelea kuishi nikitazamia Yesu Kristo aje? Haiwezekani. Kuna mahali hauko sawa. Kama uko na boyfriend ishe. Wekeni mikakati muoane. Harusi zinafanyika. Nimempenda huyu dada sijaoa. Njoni kwa mchungaji. Weza kwenda na wazazi mkakubaliana mkaombewa, basi harusi nyingine baadaye. Hiyo ni ndoa tayari imefungwa. Kuepuka uzinzi. Usitosheke.
Uasherati.
Uasherati pia iko hapo ndani, tendo la ndoa nje ya ndoa. Nimeoa na mwacha mke wangu kwa sababu kuna mwingine nampenda zaidi yake, alafu nashiriki naye tendo la ndoa. Mimi ni msherati na jina langu halitapatikana katika kitabu cha uzima. Hivyo ndio Mungu anasema. Washerati hawaingii. Washerati hawana sehemu. Mungu hakai na msherati. Licha ya kuwa tumezaliwa kwa usherati wengine, lakini Mungu anatuita tutubu, tuachane nayo, tumwamini Kristo, tuishi maisha matakatifu, tuingie paradiso. So kama umekuwa katika usherati, umeolewa, lakini washiriki nje ya ndoa, wacha. Wacha, kwa sababu mwisho wa siku utalia, utasaga meno milele, utakosa kukanyaga barabara ya dhahabu, utaikosa kwa sababu ya usherati ama uzinzi. Ukiweka hapa dhahabu safi, alafu weke sura ya mwanaume, huyu sura ya mwanaume itashinda hii dhahabu safi? Haiwezi kushinda. Then inakuwaje huyu mwanaume ambaye ashindi dhahabu safi akufanye uingie jehanamu na ukose kukanyaga hiyo barabara ya dhahabu safi? Nini inaweza kuzuia ukanyage barabara ya dhahabu safi? Ni nini? Ni starehe ya muda sana nayo. Ikiri mbele za Bwana, tubu. Kutubu ni kuacha completely, si kuendelea nayo. Yeah. Hii ni kuhusiana na nafsi yako mpendwa, na nafsi yangu vile vile. Usherati. Mara ngapi umeanguka kwa usherati? Mara ngapi umemdanganya mke wako? Mara ngapi umemdanganya mume wako? Na unasema mimi ni wa Kristo. Si wa Kristo. Mungu hana hizo tabia. Mungu hana watoto wa hiyo tabia. Next tafadhali.
Wachawi.
Hapo kwa usherati, waweza kuwa haufanyi tendo hilo la usherati, lakini Yesu anasema Utakapokuwa muangalia mwanamke ama mwanamke amwangalie mwanamme kwa lengo la kumtamani kwa moyo, amezini naye. Bwana Yesu asifiwe. So nisiseme mimi ni mko na mke wangu, lakini nikiona mke wa mwingine na muangalia na mtamani, na mtamani. Mungu anaona moyo wako katika siri na anachunguza viuno vyako, na malaika wanaandika chini. Utashangaa ile siku utaingia mbinguni utakuwa wewe ulizini. Wewe ulikuwa msherati mkubwa. Unasema Mungu nililala na nani? Yesu atakwambia fungua Mathayo 5 mstari 27 na 28. Tusome tafadhali.
Kitabu ni cha Mathayo 5 mstari wake wa 27, maandiko yanasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani.
Yesu anasema kila mtu anayemtazama mwanamke, si kumtazama tu. Yesu anasema kumtazama kwa lengo. Kuna lengo. Lengo ina maana umekubaliana na mind yako, umekubaliana na moyo wako. Watu wengi wanafikiria kitu haiwezekani, lakini inawezekana. Yesu anasema si kumwangalia tu mwanamke. Yesu anasema unamwangalia alafu unakubaliana na moyo wako. Sasa wacha nimwangalie ili nimtamani. Ina maana umekubaliana. Waelewa? Si kumwangalia tu mwanamke, ni kumwangalia alafu akubaliana na mind yako. Wacha nimwangalie huyu mume, wacha nimwangalie huyu binti kwa kumtamani. Ina maana ni dhambi ambayo unaifanya kwa makusudi, unaifanya ukijua. Endelea.
Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa lengo la kumtamani
Lakini Yesu anatuambia kila mtu anayetazama mwanamke kwa lengo la kumtamani,
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
amekwisha kuzini naye kwa moyo wake. Naweza muangalia huyu dada kwa lengo la kumtamani aingie kwa ufalme wa Mungu, hiyo si dhambi. Lakini kumwangalia huyu dada kwa lengo la kumtamani kwa moyo ni zini naye. Yesu anasema umefanya usherati. Kama umekuwa mtu kama huyo, Mungu anataka ukiri. Kukiri ni kutaja lile kosa umelifanya, alafu wawacha ile kosa ambayo umefanya. Waomba Mungu akusamee, Mungu aiondoe. Waachana na hilo kosa completely. Na utaachana vipi? Lazima uje kwa neno. Neno likutie nguvu. Lazima uende kwa maombi, lazima uende kwa magoti. Na ikigharimu kufunga, funga kwa uwezo wa Mungu. Jinyenyekeze. Mungu anasema moyo uliovunjika na uliopondeka hata udharau. Lakini kama utapenda dhambi, utapenda hilo tendo linakufurahisha, Mungu atakuacha. Kama kuna kitu Mungu hawezi kukulazimishia ni your will, kile ambacho wewe umechagua. Mungu aliweka miti katika bustani mwa Edeni, akaweka miwili katikati ya bustani mwa Edeni, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Adam akaambiwa kula mti wa uzima uishi milele. Na akawa anaendelea, mwanamke alipodanganywa akamdanganya mume wake, Adam akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alikuwa ashamwambia ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika utakufa. Alipokula alikufa, mpaka leo watu wanakufa. Mungu aliweka choice. Mungu amekuwekea baraka, anasema ameweka laana. Anakuambia kile utakachokichagua, atasema amina na atakupatia. So kuondoka katika dhambi inawezekana. Kumwangalia mwanamke na mwanamume na usimtamani inawezekana. Kristo hakufanya hivyo. Na mtu akiokolewa, Yesu anaungwa ndani yake, anakuwa kiumbe kipya, kwa sababu yule wa kale yeye haishi tena, ni Kristo sasa ndo anaishi. Yesu hana tamaa, alishinda tamaa, alishinda dhambi, alishinda mauti, alishinda kuzimu, alishinda maovu. Na kiwa ndani yako lazima utashinda. Asipokuwa ndani yako, matunda yataonyesha kwa wewe venye utakuwa unashindwa. Kila mtu anasema mimi nina kiu ya wanawake, huyu mtu hajaokoka. Kiu ya wanawake inatoka wapi? Na iko kwa Yesu Kristo. Ina maana hujakufa pamoja na Yesu Kristo. Ina maana hujasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Tamaa ikawekwa msalabani, ikaondolewa completely, ukafa, Yesu akaekwa ndani yako, ukawa kiumbe kipya na ukawa huru, kama venye mtoza ushuru ameshuhudia hapa stadi Sam. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya yote tunaendelea kuyazungumza kwa uwezo wa Mungu na nguvu zake za Roho Mtakatifu. Mungu anataka ujione ni wapi umekosea, ni wapi umekuwa ukiendelea katika huo uovu.
Consciously, constantly, continuously, progressively. Yaani uko katika hiyo dhambi, wajua uendelea kuifanya na uko hapo hapo, miaka inaenda uko hapo hapo, na pia hautazamii kugeuka, watazamia kuendelea nayo. Huyu mtu ana Kristo ndani yake na anafaa start afresh. A start afresh. Manake evidence ya mtu ambaye ameokoka, evidence ya mtu ambaye ameokoka, ya kwanza lazima atashinda dhambi. Lazima ashinde dhambi. Evidence ya mtu ameokoka kweli, ataishi maisha ya matakatifu without struggling, hata ng'ang'ana. Hiyo ni evidence mtu ameokolewa. So kama nimekuwa katika dhambi consciously, constantly, continuously, progressively, Kristo hajaumbwa ndani. Anza kukiri dhambi, anza toba na mapema kabla haujafungiwa. Anza toba na mapema kama umekuwa katika hizi dhambi. Next tafadhali.
Wachawi.
Wachawi, watu ambao wanaenda kwa waganga, watu ambao wanaweka imani yao kwa waganga. Haufai kuweka imani kwamba mimi nimerogwa. Yeah. Mungu anasema ushirikina. Ushirikina waweza kuwa hujaenda kwa mganga, lakini unashiriki imani ya uganga kwamba mimi naamini yule mtu amerogwa. Hiyo tayari umeshiriki. So waweza sema mimi siendi kwa waganga, lakini ukiwa na mindset, ukiwa na moyo kwamba mimi naamini mambo yakiniendea vibaya nimerogwa, wewe ni mshirikina na Mungu anataka uache. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uchawi huko, yes, lakini haufai uweke imani kwa uchawi, yafaa uweke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Ya hivyo ndio Mungu anataka uishi. So ondoa mawazo ya mimi nimerogwa, mimi ondoa mawazo hapa. Na pia njia kama ziendi sawa, njia kama ziendi sawa, huwa kuna dhambi mahali. Usitafute eti nimerogwa, tafuta dhambi iko wapi mahali. Yohana 9 mstari wa kwanza. Wanafunzi wa Yesu Kristo walipotembea na Yesu Kristo, wakaona mtu ambaye amezaliwa kipofu. Hawakusema nani amemroga, walisema ni nani aliyetenda dhambi kati ya yeye ama ni wazazi wake. Hawakusema Yesu nani amemroga, walisema ni nani ametenda dhambi, ni wazazi wake ama ni yeye. Hiyo ndio mindset Mungu anataka uwe nayo. Naweza soma tafadhali Yohana 9 mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Yohana 9 mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema,
Iko sawa? Sawa.
Kitabu ni cha Yohana 9 mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Mtu kipofu tangu kuzaliwa. Kipofu ni dhiki? Ni dhiki tangu kuzaliwa.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wake wakamuuliza Yesu Kristo wakisema, Rabi, mwalimu,
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
ni yupi aliyetenda dhambi?
mtu huyu au wazazi wake,
Wanasema mtu huyu ama wazazi wake, hata azaliwe kipofu.
hata azaliwe kipofu?
So hawaongei kuhusiana na huyu amerogwa. Hawana ushirikina ndani yao. So usiwe na hiyo mindset. Ukiwa na hiyo mindset, jina lako halitapatikana kwa kitabu cha uzima na jehanamu utaingia. So hiyo ondoa, ondoa kabisa. Kama umekuwa nayo, iondoe kabisa. Mungu ametuma neno lake hapa ili akufunulie dhambi ni nini katika undani. Hivyo ndio Mungu anasema. Ufunuo, tukirejelea Ufunuo tafadhali. Wachawi,
Na hao waabudu sanamu,
wale wanaabudu sanamu. Kuabudu sanamu, kuna sanamu aina mbili. Kuna sanamu za kiroho na kuna sanamu za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kweli? Ya, kuna sanamu za kiroho na sanamu za kimwili. Mtu yote ambaye anainamia sanamu, aidha imechongwa na mwanadamu ama imechongwa na mashini, huyo mtu haingii paradiso. Huyo mtu jina lake halitapatikana katika kitabu cha uzima, kwa sababu Mungu anasema wale ambao hawataingia katika paradiso yake, yaani wale watu wataingia kwa ziwa la moto, ni hawa ambao wanaabudu sanamu. Kuabudu sanamu, waweza inamia sanamu ya Maria, waweza inamia sanamu yoyote ya kiroho. Pesa ni sanamu, mpira ni sanamu, mpira ni sanamu. Mume wako anaweza kuwa sanamu, kazi yako inaweza kuwa sanamu. Kuna watu wameshikana na kazi miaka yao yote, hauna Hauna muda na Mungu wako. Hiyo inakuwa sanamu, hiyo kazi inakuwa sanamu. Chochote ambacho kinamuondoa Mungu alafu kinachukua nafasi inakuwa sanamu. Mtu yote ambaye ni kanisani, haendi ushirika kwa sababu ameshikika na kitu, hiyo kitu inakuwa sanamu, hiyo inakuwa Mungu wake. Na huyo mtu hatakaa na Mungu. Hatakaa na Mungu. Yesu alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, nafsi yako yote na nguvu zako zote. Yesu akisema hivyo inamaanisha hakuna chochote kinafaa kichukue nafasi ya Mungu katika maisha yako ama maisha yangu. Kama kimechukua, basi hiyo ndio Mungu wako. Hiyo ni sanamu ya kiroho. Ya, kuna watu wanaangalia mpira, wana siasa, kuna watu wa siasa, lakini hana muda na Mungu wa kitabu hiki. Inakuwaje huna muda na Mungu wa kitabu hiki na uko na muda mrefu sana wa kukaa lisali moja, 90 minutes kuangalia mpira, 90 minutes Facebook, TikTok. Hizi zote ni sanamu za kiroho. Hivyo ndio Mungu anasema. Then umekuwa na sanamu za kiroho, kiri mbele za Mungu, wachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Next.
Pamoja na waongo wote.
Waongo. Mungu anasema waongo. Mwongo ni mtu ambaye hasemi ukweli. Mhubiri anaweza kuwa muongo. Anasimama, ana dhambi, anaogopa, alafu anajua pia yuko na dhambi. Sasa akutangazie baraka tu, akutangazie maji, akutangazie vitambara. Huyo mhubiri ni muongo. Ni muongo kulingana na neno la Mungu kwa sababu hasemi kweli. Kweli ndio itakuweka huru. Hii kweli ambayo Mungu ametuandikia ndio iliniweka huru, ndio iliweka wengine huru. Na wale ambao wameokolewa kwa kweli pia, hiyo kweli ndio imewaweka huru kama vile mchungaji amesema. Lazima ukutane na kweli, na kweli itakuonyesha wewe ni muongo, wewe ni mbaya, wewe ni muongo. Ndio ujue kweli. Mtu yote ambaye amewahi kuokolewa kwa kweli, amewahi kuona uovu wake na akajua yeye ni muongo 100%. Yesu hakuja kwa watu wazuri, alikuja kwa watu wabaya. So lazima uone ubaya wako, lazima maandiko yakuonyeshe ubaya wako, unionyeshe ubaya wangu, ndio nimuone Kristo. Yeah, ondoa self righteousness. Nenda mbele kama umefanya uchafu, nenda mbele za Bwana kweli. Mwambie Mungu, mimi ni mchafu na sistahili. Nisaidie, nihurumie. Waongo. Mara ngapi umedanganya kwa simu? Uongo tu mmoja. Wajua kabisa hapa nadanganya consciously. Najua huyu mtu namdanganya. Hiyo Mungu anakuandikia. Yesu ni kweli. Na akiingia kwa mwanadamu yule muongo kabisa anakuwa kweli, kwa sababu si asili yake, ni kwa sababu Yesu ni kweli, yeye ni muongo. Yeye amekuwa msalabani, ameondolewa. Kweli anaishi ndani yake, anakuwa mkweli tu automatically. Anakuwa mkweli. Ushahidi ya kweli, mtu ambaye hajaokoka kwa neno la Bwana ni muongo. Na waongo wanaingia katika ziwa la moto. Usidanganye wazazi, usidanganye walimu, usidanganye pali popote pale. Wacha liwe liwe, lakini usidanganye Mungu. Utamwogopa mwanadamu na Mungu anaandika. Wacha iwe. Umechelewa kazini, sema uko wapi? Niko nyumbani mpaka sasa nimechelewa. Ah, sio ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, next.
Pamoja na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sehemu ya kina nani? Hawa watu tumewataja na matendo yao. Hawa watu Mungu amewataja, amewaandika hapa. Uko hapo? Niko hapo, nikiri mbele za Bwana na niwache na niendelee kusikiza injili ya Yesu Kristo. Kuna uwezekano Mungu akakupatia wokovu wa kibibilia kama umeogelea kwa hizi dhambi, ni wazi hajaumbwa Kristo ndani yako. Manake hawa watu ni wale ambao wanaingia jehanamu, wanaingia katika ziwa la moto na majina yao hayapo katika kitabu cha uzima. Itakuwaje nimeokoka na naishi maisha hayo na naamini jina langu liko pale? So mtu yote ambaye Mungu amemwandika hapa katika sampuli hii, Imekuwa tabia ama mazoea ama lifestyle, mtindo wa maisha wa mtu kama huyo. Kristo hajawahi kuumbwa ndani yake genuinely, katika ukweli na ukamilifu. Rudi katika kukiri dhambi, rudi katika kutubu, uanzie fresh. Ikiwa uko katika hizo dhambi, kama umezishinda kwa uwezo wa Mungu na uko na ushuhuda wa Kristo ametenda ndani ya moyo wako na uko na nguvu ya kushinda dhambi, endelea kushikilia hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So tukiangalia Wagalatia, hawa ni mojawapo pia ya wale ambao hata warithi ufalme wa Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21.
Kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake wa 9.
19.
Kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19, maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati tumeongelea, uchafu tumeongelea, ufisadi, watu ambao ni wafisadi, biashara ya magendo, wafisadi,
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
ibada ya sanamu, uchawi,
uchawi, uadui,
chuki, chuki kwa moyo, chuki, usichukie mtu kwa moyo. Kiri mbele za Bwana, nimekuwa nikichukia, nimekuwa nikiua. Wacha, wacha, wacha ishe. In-laws, wacha ishe. Wapende. Na next.
ugomvi,
Watu wa magomvi, magomvi, kupenda ugomvi. Mungu anaandika chini, watu wenye ugomvi.
wivu,
Wenye wivu, haufai kupatikana katika wivu.
hasira,
Wenye hasira, saa zingine naona nikiwa na hasira najionyesha ni asili ya wanaume. Hasira ni asili ya kuonyesha kwamba una Kristo na wewe ukifa ama mimi nikifa naingia tu katika ziwa la moto. Geuka kutoka kwa hiyo hasira. Nani anaweza kufanya uondoke kwa hasira? Anza kukubaliana na neno la Mungu. Anza kukiri mbele za Bwana. Geuka tu, achana nayo kwa uwezo wa Mungu. Tafuta Biblia, soma Biblia. Kisha ukiomba Mungu atakusaidia. Next.
fitina,
Watu wa fitina, maneno hapa, kuchukua hapa, kupeleka hapa, wacha. Hakuna mtu anaingia paradiso akiwa katika fitina. Hivyo ndio Mungu anasema. Next.
faraka,
Mafarakano, uzushi, usda, ulevi.
uzushi, husda, ulevi,
Hakuna mlevi anaingia paradiso. Aidha wa mgokaa, wa miraa, wa chang'aa, hata yule wa kuonja kidogo. Wasema mimi huwa ni mwaka mpaka mwaka. Mlevi haingii paradiso. Haingii. Naamini hapa kama hakuna walevi, uko na ndugu ambaye ni mlevi ama uko na rafiki ambaye ni mlevi. So inaweza kuwa si wewe, lakini kuna kitu Mungu anakupatia uende ukamwambia yule mwingine, umwambie hii sampuli ya ulevi hakuna sehemu ambayo mlevi ataingia. Mungu hawezi, wapendwa. Mungu ni mtakatifu. Kitabu chake kinaitwa kitabu cha Mwana Kondoo. Mwana Kondoo ni Kristo, na hakuna mlevi atapatikana pale. Next.
ulafi
Walafi, wataka tu kila kitu kiwe chako,
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla.
Anasema nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya. Ina maana walionywa na sasa narudia kuwaonya tena. Usifikirie ni mzaha. Hili ni kanisa takatifu linaonywa. Hili ni kanisa ambalo limekuwa na mitume. Hili ni kanisa ambao Paulo amewahubiria ana kwa ana. Ni watu ambao wamesimama kwa wokovu na wanaandikiwa waraka wakionywa. Mara ya kwanza wameandikiwa, mara ya pili wanaandikiwa. How much more wewe na mimi ambao tuliona Paulo? So wokovu si kitu ambao ni kukaa na kula keki na soda kusema niende Jumapili kanisani, huko siku nyingine niishi tu maisha yangu. Utaingia katika ziwa la moto mapema sana. Hao ni watakatifu wanaandikiwa hivi. Hao ni watu wameona mitume hivi, wameona Petro hivi. Na Petro ndo kanisa ambao Yesu alisema nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Na wanaandikiwa haya. So hakufai kupatikana mlevi kanisani, na kama yuko anafaa kiri dhambi zake. Next.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Hatuko mbali kumaliza. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
watu watendaye mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi. Haisemi kanisa. Weza kuja kanisani, lakini kuja kanisani ni vita vya kwanza umetangaza.
So kuna kuingia sasa katika pahali patakatifu, paradiso. So nisifike hapa niishi maisha machafu nifikiri sasa hapa ndio nimefika. Ni safari. Ni safari mpendwa. Mtumishi aliyekuwa hapa alfajiri amesoma kitabu cha Mathayo kwamba wale ambao those who will endure to the end they shall be saved. Wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookolewa. Wanavumilia wakiwa wapi? Wakiwa kwa Kristo. Sio wakiwa katika mwili alafu wanang'ang'ana. Lazima wawe kwa Kristo, wakivumilia mpaka mwisho ndio wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. So si eti niliokoka 2000, sasa 2001, 2025 naishi maisha yangu. Mungu anasema mwenye haki akiacha njia yake ya haki atakufa katika uovu. Yale ambayo aliyafanya hayatakumbukwa hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Haya si maonyo yangu wapendwa. Ezekieli tafadhali 3 mstari wa 17. Haya ni maonyo ya Mungu. Ya Mungu anakuonya, Mungu ananionya mimi pia. Mungu anatuonya sote. Uchunguze moyo wako na mimi nichunguze wangu. Ezekieli 3 mstari wa 17.
Kitabu ni cha Ezekieli 3 mstari wake wa 17, maandiko yanasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Ya Kizungu inasema, Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore hear the word at my mouth and give them. Mungu anasema give them warning from me. Mungu anasema give them warning from me. Mungu anatupatia sisi maonyo kupitia kile ambacho kimeandikwa hapa. Mungu anakuonya. So tufanye nini? Tufanye nini? Angalia Ufunuo tafadhali. Ufunuo 14. Before niangalie suluhisho, acha tuangalie Ufunuo 14 mstari wa 13.
Kitabu ni cha Ufunuo 14 mstari wake wa 13, maandiko yanasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao
Mungu anasema, underline hii katika moyo wako, kwa kuwa matendo yao
yatafuatana nao.
yatafatana nao. Matendo yao yatafatana nao. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha utakapokufa, nitakapokufa, nikifufuka, nikikaa mbele za Mungu, mfano nikisimama hapa, yale matendo uliyoyafanya duniani yatafanya nini? Yatakufuata. Usherati utakufuata, uzinzi utakufuata, yale yote ambayo umeyafanya yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe. So, yafaa nifikirie sana kwa sababu sote tutaondoka hapa. Ili nikisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu ambaye Mungu amempatia mamlaka yote Yesu Kristo, nikisimama hivi hakuna usherati unanipata kutoka huko duniani niliufanya waja kunishtaki hapa. Naelewa lakini. So hakuna chuki niliwacha huku nyuma. So Mungu anakuita ujisafishe, ujitakase, ukiri, utubu kwa yale yote ambayo umeyafanya, ili ukija kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo cha Mungu, kusiwe na kitu huku kutoka duniani kinakufuata, kukushtaki, kukuweka katika ziwa la moto milele. Hii inafanana vipi? Hii inafanana kujiosha. Nilikukosea, nisamehe. Nimeendelea na njia mbaya, Mungu nisamehe. Dhamira yako isafishike kwamba Mungu amekusamea kwa kukiri na kuachana na hilo kosa completely. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukisimama, nikisimama, nisimame kama mkamilifu. Yesu anasema huyu mpendwa anamkiri mbele za Baba na malaika zake. Na pia Yesu anaweza kiri mtu mchafu? Hawezi, atakiri mtu msafi ambaye amekiri dhambi, ametubu dhambi kuacha na ameweka imani kwa Yesu Kristo na anaishi maisha matakatifu kila siku. Vazi lako liko vipi? Nafurahi kwa sababu mavazi meupe. Sisi pia Huwa tunayavaa mavazi kama hayo. Meupe inamaanisha utakatifu. Vazi lako liko vipi? Liko na madoa? Nasimama mbele ya Yesu, vazi lina madoa ya uzinzi, chuki, hasira, faraka, fitina. Yesu atakukataa. Yesu anataka vazi lako na langu liwe safi mpaka mwisho. So matendo yako yatakufuata. Tufanye nini? Ezekieli 18 mstari wa 30. Hii ndio suluhisho. Ezekieli 18:30, nifanye nini?
Kitabu ni cha Ezekieli 18 mstari wake wa 30, maandiko yanasema, basi nitawahukumu nyinyi, nyumba ya Israeli,
Basi nitawahukumu nyinyi, nyumba ya Israeli.
kila mmoja kwa kadri ya njia zake,
Mungu anasema kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu.
asema Bwana Mungu. Rudini.
Hiyo Biblia inasema rudini. Nisome Biblia nyingine ya neno
Ezekieli 18 mstari wa 30.
ya.
Kwa hiyo ewe nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Tubuni. Angalia neno tubuni, angalia ile sentensi inafuata next. Hiyo ndio maana ya toba. Tubuni,
geukeni kutoka katika makosa yenu yote,
tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu si kusema Mungu nisamee alafu aendelea katika lile kosa. Jumapili uko hapo umesema Mungu nisamee, next Monday, Tuesday uko katika lile lile kosa. Hii si toba ya Biblia. Kutubu ni sawa na penye Mungu ameandika kwa neno lake. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote, na hiyo nguvu iko katika neno. Ukitii, Mungu atakupatia toba. Hiyo nguvu iko katika neno. So kutubu ni siseme nilitubu dhambi fulani na bado naendelea nayo. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa hiyo kosa na kuliwacha. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 31, tupilieni
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda.
mpaka hapo. So nimekiri mbele za Bwana, nimewacha ulevi, nimewacha. Naambiwa sasa huu ulevi ni utupilie mbali, nisiwe hata na mawazo tena ya kufanya nini, ya kulewa. Tupilia mbali. Ni mwanaume umekuwa na uhusiano naye wa anasa, waambiwa ukiri mbele za Bwana umwache, alafu umtupilie picha zake futa, message zake futa, kama unataka ufalme. Kama hutaki ufalme, endelea kuziweka hapo, na shetani atakuzungumzia, jana utaingia. Kuingia mbinguni ni lazima, lazima ujikane 100%. Yeah. Kubeba msalaba ni vitu viwili, aidha nibebe msalaba ama nibebe dhambi. Hauwezi beba vitu viwili. Hauwezi beba dhambi na ubebe msalaba, haiwezekani. Yesu anasema ukitaka kumfuata lazima ujikane. So suluhisho ni kukiri na kutubu. Andiko la mwisho tafadhali, na kuweka imani kwa huyu mwanakondoo. Yohana 1:29. Maandiko mawili tafadhali. Yohana 1:29.
Yohana Mtakatifu 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
tazama mwana kondoo. Angalia, haufai uendelee kutazama yale maisha ya kale. Na kwa mtazame nani sasa? Mwana kondoo. Baada ya kugeuka kutoka kwa uovu na kuachana nao, ya kuwa muangalie nani? Mwana kondoo. Mwana kondoo ni mwizi. Mwana kondoo ni mlevi. Mwana kondoo ni mzinzi. Ukiwa unamtazama mwana kondoo, ina maana hautatazama tena ulimwengu, hautatazama tena ya kale. Na inaletwa na nini? Lazima usikie neno. Imani huja kwa kusikia. Sikia neno, sikia mahubiri. Yako mahubiri Facebook, sikiza. YouTube nimesikia, sikiza. Imani huja kwa kusikiza. Omba, njoo kanisani. Ya, Mungu alimleta Yesu akachukua dhambi za mwanadamu, dhambi ya ulimwengu. Mungu akisema ulimwengu anamaanisha moyo wako.
Mungu anamaanisha moyo wangu. Mwanadamu ni ulimwengu, wewe ni ulimwengu. Mungu akachukua dhambi zako zote akaziweka kwa Yesu Kristo. Na Mungu anakuambia sasa uachane nazo, kusiwe na connection between wewe na dhambi, kwa sababu zikitolewa kwako haziwekwi tena kwako, zinawekwa kwa Yesu Kristo. Na Yesu akipewa dhambi atazipeleka msalabani na atazimaliza, ataziosha. Ni wewe na mimi tuweke imani, tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya Yesu akapeleka msalabani dhambi Golgotha. Tuko na nyimbo tunaimba pale Kalvari, yote alifanya nini? Ilikwisha. Uzinzi unafaa basi uishe, isiwe ni nyimbo kwa mdomo, kwa matendo inafaa pia iishe. Kama chuki iliisha Golgotha, basi mimi nafaa niendelee nayo? Yafaa iwe hakuna, kwa sababu iliisha Golgotha kwa imani na kwa mwili pia imeisha. Nyimbo lazima iendane na matendo. Ya, tutamaliza na andiko la Warumi 8 mstari wa 3.
Kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake wa 3.
Warumi 8 mstari ni wa 3.
Maandiko yanasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe
Mungu kwa kumtuma mwanawe wa pekee.
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
Mungu alimtuma Yesu Kristo. Mungu alimtuma Kristo kwa mfano wa mwili wenye dhambi. Huu mwili ni wako, huu mwili ni wangu. Endelea.
na kwa sababu ya dhambi
Na kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi zangu,
alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi yako na dhambi yangu na dhambi zetu katika mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umefanya uchafu mwingi, Mungu alizichukua akaziweka kwa Yesu, alafu Mungu akazihukumu. Ndio maana Kristo alikuwa anapigwa misumari. Kwa nini anapigwa misumari? Yesu anapigwa mijeledi. Kwa nini? Ni Mungu hataki maisha yako machafu, na maisha yangu machafu yamewekwa kwa Yesu Kristo. Mungu anadili nayo. Mungu anatafuta damu, damu. Hakuna kusamehewa dhambi pasipo damu. Yesu, mwili wako umebeba damu, lazima dhambi zako na zangu zihukumiwe. Lazima misumari ipigwe kwa mikono kwa sababu ile dhambi umezifanya kwa mikono. Lazima misumari ipigwe kwa miguu kwa sababu ya zile njia mbaya umetembea. Lazima misumari ama kofia ya miba iwekwe kwa kichwa chake kwa sababu yale mawazo machafu umekuwa ukifikiria, vile vipindi vichafu umekuwa ukiangalia, yule mwanamume mwanamke ambao umekuwa ukimfikiria hapa, evil thoughts. Lazima Yesu Kristo awekwe kofia ya miba ili usiwe tena na mfumo huo wa maisha. Yesu alichukuliwa hapa hapa katika ubavu, kukatoka damu na kukatoka maji. Dhambi tuliyorithi kwa Adamu, dhambi ya moyo. Kila mwanadamu ni mwenye dhambi akizaliwa. Yesu alidungwa mkuki katika moyo, ikiashiria kwamba dhambi tuliyorithi kutoka kwa Adamu imehukumiwa kamilifu kwa mwili wa Yesu Kristo, haina nguvu sasa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hayo ndio Mungu ametaka tuangalie katika muda huu wa 45 ama 46 minutes. So muda mwingine wote kwa uwezo wa Mungu kaa ukitafakari. Uko mahali hapa unahisi kweli. Unahisi kweli haujafanana na huyu mtu ambaye anafaa ingie paradiso. Uko mahali hapa uko na shaka ndani ya moyo wako. Unahisi kweli hapana, mimi nikiondoka leo kuna uwezekano jina langu halitapatikana katika kitabu cha uzima. Uko mahali hapa na kualika tu mahali hapa mbele. Tuombe pamoja, si ili uokoke, uanze safari ya toba. Kama unahisi hivyo ndani ya moyo wako, tafadhali ni nafasi yako. Waweza kuja hapa tafadhali? Wafanya mbele za Mungu, wafanye mbele za mwanadamu. Kila mmoja atasimama mbele za Mungu.
Hallelujah.